Tena mtazamaji wetu kwenye kipindi chetu hiki adhimu ambacho kinakuijia kila siku na tunazungumzia taarifa mbalimbali, hususan tunaangalia maeneo tofauti tofauti ya timu na wachezaji katika maeneo ambao wanacheza. Siku ya juzi tuliangalia washambuliaji wa Young Africans, pia washambuliaji wa Simba Sports Club ambao tulimwangalia Ateba, tukamwangalia na Prince Dube. Na siku ya jana tuliwaangalia viungo washambuliaji katika klabu ya Simba pia katika klabu ya Yanga ambao tulimwangalia Edwin Balua, Jean Charles Ahoua, pia tukamwangalia kiungo mshambuliaji mwingine wa Simba ambaye tulimzungumza alikuwa ni Mukwala, alikuwa ni Mutale. Pia kwa upande wa Yanga tuliweza kumwangalia mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama. Na siku ya leo tunaenda kuangalia viungo wakabaji katika timu hizi zote mbili. Tuangalie kwanza viungo wakabaji waliokuwepo msimu uliopita kwa Simba Sports Club na kwa Yanga Sports Club, alafu tutaangalia viungo wakabaji ambao wanatumika kwenye msimu huu mpya wa 2024 2025. Tukianza kuangalia Simba Sports Club msimu uliopita, wachezaji ambao walikuwa wakitumika katika eneo la kiungo mkabaji alikuwa anatumika mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, na kuna wakati alikuwa anacheza yeye pamoja na Mzamiru Yasin Selemba katika eneo hilo la chini kama wanahitaji kucheza na viungo wawili wakabaji. Lakini msimu huo uliopita kwa upande wa Young Africans walikuwa wanamtumia kiungo mkabaji mmoja tu ambaye ni Khalid Aucho, the Tank wenyewe wanamuita, ambaye alikuwa anamtumia kwenye msimu uliopita kama kiungo mmoja ukabaji. Lakini Simba mara nyingi walikuwa wakitumia viungo wawili wakabaji kwa pamoja. Lakini Yanga kama wanakuwa wanapata matokeo, lakini matokeo ambayo hayaridhishi, kuna wakati walikuwa wanafanya mabadiliko na mifumo inakwenda kubadilika na wenyewe wanakwenda kucheza na viungo wawili wakabaji. Alikuwa anacheza mtu kama Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude, au Khalid Aucho pamoja na Zawadi Peter Mauya ambao walikuwa wanacheza wote katika eneo la chini la ukabaji. Lengo ni kuilinda timu. Au kuna wakati mwalimu alikuwa anatumia anamuingiza Tabakari Nondo Mwamnyeto ambaye kiasili ni beki wa kati, lakini anaongeza wingi wa watu ambao watakaba katika eneo la chini. Kwa hiyo hao ni viungo wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wanatumika msimu uliopita kutokana na mahitaji ya mwalimu. Lakini Simba kama nilivyokuambia, alikuwa anatumika Fabrice Luamba Ngoma, alikuwa anatumika Mzamiru Yasin Selemba katika eneo hilo la ukabaji, lakini ilikuwa inatokana na uhitaji wa timu, japokuwa kuna game zingine tuliona alikuwa anamtumia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Babacar Sarr ambao walikuwa wanacheza wote wawili eneo la chini. Lengo ni kulinda ile back four ya Simba Sports Club, na Simba walionekana kufanikiwa kwa kiwango fulani, si kiwango kikubwa, kwa sababu tunapozungumzia viungo wakabaji wao ndo wanailinda ile back four. Kwa maana hiyo wachezaji wa timu pinzani watakuwa wanakosa nafasi ya kuja kupita kuwapita wale viungo wakabaji pamoja na mabeki ili waweze kuja kufunga. Lakini kwa misimu kama 10 iliyopita, msimu uliopita ndo Simba Sports Club iliruhusu magoli mengi. Kwa hiyo Simba kwa misimu 10 haikuruhusu magoli mengi kama walioruhusu msimu uliopita, ambao walikuwa na wachezaji hao wenye kalba ya kukaba kama Fabrice Luamba Ngoma, pia unamzungumzia Mzamiru Yasin pamoja na Babacar Sarr. Lakini nyuma yao alikuwa Chamaron Fondo, alikuwepo mtu kama Enoki Inonga Baka Varane, huku alikuwa Kapombe, huku alikuwa Shabalala. Lakini bado kutokana na wachezaji kuwa ni wakubwa na wana uwezo mkubwa, bado waliweza kuruhusu nyavu zao kutikisika. Lakini kwa Yanga ambao tumewazungumzia, walikuwa na mtu kama Khalid Aucho ambao ndio mara nyingi alikuwa anacheza eneo hilo la chini peke yake, lakini bado klabu ya Yanga haikuweza kuruhusu magoli mengi, japokuwa Khalid Aucho nyuma yake alikuwa mtu kama Dickson Job, alikuwa kama Ibrahim Bacca Amadi, alikuwepo Attohoula Yao Kouassi, na huko kushoto alikuwepo Romalisa Mutambala, Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo hawakuweza kuruhusu magoli mengi kama eneo la chini la Simba, kwa sababu midfield wake walikuwa wanacheza wawili viungo wakabaji, lakini bado still walikuwa wanaruhusu kufikika kirahisi kwenye lango lao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Tuje kuzungumzia msimu huu toka umeanza, tangu Simba anacheza mchezo wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo Wa tamasha lake la Simba Day ambao aliweza kupata matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya APR. Baada hapo Simba akaja kucheza michezo miwili ya Ngao ya Jamii. Baada hapo amekuja kucheza michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, pia amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Tunatazama Simba kwenye mashindano rasmi. Kwenye Ngao ya Jamii Simba walichagua wanachagua kwenda na kiungo mkabaji, mwalimu anaenda na Mzamiru Yasin Selemba, lakini anamtumia mtu kama Deborah Fernandez. Deborah Fernandez ni kiungo mshambuliaji, ni namba 8, lakini anamtumia kuja kukaa eneo la chini, anacheza na Mzamiru kwa sababu Deborah Fernandez ana vitu vingi vya ziada. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi na ana uwezo wa kupiga pia. Kwa hiyo ana sifa za peke yake, kwa anafanya kazi nyingi sana akiwa kwenye kiwanja, anazuia, anaanzisha mashambulizi, anatengeneza nafasi na kuna wakati mwenyewe ana uwezo wa kupiga. Hata kwenye tunazungumzia ile mechi ya Simba Day alipiga mua mmoja ikawa goli na ikawa ni stori kubwa. Kwa hiyo Deborah amekuwa akianza na Mzamiru. Pia kuna wakati mwalimu alikuwa anachagua kwenda na Okejepha kutoka alikuwa mchezaji wa zamani wa Rivers United, lakini bado Okejepha hajaweza kumshawishi mwalimu Fadlu kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, na mara nyingi imekuwa anataka aende na Deborah Fernandez, aende na Mzamiru Yasin Selemba kwenye kikosi chao, na imekuwa hivyo, na wamekuwa wana partnership bora sana katika eneo hilo la ukabaji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwenye michezo ambayo rasmi Simba Sports Club kwenye Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans waliweza kuruhusu bao 1-0 peke yake. Mchezo uliofuata dhidi ya Coastal Union Simba waliweza kushinda bao 1-0 pia. Kama itoshi, wamekuja kwenye ligi kuu, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora Simba wanashinda magoli 3. Kwa maana hiyo kiungo cha ukabaji kilifanya kazi yake vizuri. Mchezo uliofuata cheza dhidi ya Fountain Gate na wakaweza kushinda kwa magoli 4-0. Kwa maana hiyo bado Simba hawafikiki kirahisi kwenye lango lao kutokana na watu ambao wanacheza katika eneo la katikati. Namzungumzia Deborah Fernandez pamoja na Mzamiru Yasin Selemba ambao mwalimu Fadlu ameonekana kuwaamini wote wawili kwa pamoja. Na hata ukizungumzia ile back four ya Simba, badiliko la mchezaji mmoja peke yake ni Hamza ambaye ndo ameingia kwenye kikosi, lakini wale wengine wote watatu Shabalala, Kapombe pamoja na Chamaron Fondo bado wapo ambao walikuwepo msimu uliopita na Simba waliweza kuruhusu magoli mengi ya kufungwa. Lakini mpaka sasa tunazungumzia hii michezo ya ligi kuu pamoja na Ngao ya Jamii wameruhusu goli moja peke yake. Kwa katika michezo minne wameruhusu goli moja. Baada hapo tuliona wacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, bado Simba alicheza vizuri sana katika eneo hilo. Hata goli ambao alifungwa kuna kitu unatamanishwa ili ufungwe, kwa sababu Simba wao ndio wanashambulia. Wale Al Hilal wakafanya build up kuanzia chini na kwa spidi ikapigwa pasi ambayo ilivunja mistari miwili ya Simba Sports Club ikaenda kutengeneza bao la kusawazisha. Lakini bado kutazama viungo wakabaji wa Simba Sports Club wa wawili Mzamiru pamoja na Deborah Fernandez bado wanacheza vizuri sana katika eneo la chini. Japokuwa Mzamiru ni mchezaji ambaye anataka kwenda na atembee katika maeneo mengi ya uwanja na pasi zake mara nyingi zinakuwa zikipotea, lakini ana uwezo wa kutembea uwanja wote na kukaba na kupoka mipira na kutengeneza mashambulizi. Lakini Deborah ameonekana na uwezo mkubwa wa kukaba, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ambazo ni sahihi. Pia ana uwezo mkubwa wa kwenda kushambulia, kwa sababu akiwa mbele ya box pia ana uwezo mkubwa wa kupiga, ambapo inaweza kupelekea Simba Sports Club kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo viungo wakabaji wa Simba wana kitu cha ziada. Kwa nini namzungumzia Deborah katika eneo la kiungo mkabaji na sikumzungumzia siku ya jana kama kiungo mshambuliaji? Kutokana na uwezo wake, ana uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Ni mwalimu tu anaweza akamtumia mchezaji kutoka kwenye eneo lake ambalo alikuwa anazoea kucheza akampeleka kwenye eneo lingine na akaweza kucheza. Tunakumbuka ile Yanga ya Ruk Emel, alikuwa anamtumia Saidi Juma Makapu kama namba 4 na Saidi Juma Makapu alikuwa ni namba 6 ambao watu wengi wanafahamu kwa anacheza hivyo. Kwa anacheza na Lamine Moro. Moro anacheza namba 5, Makapu namba 4. Lakini anapocheza na Makapu namba 4, Makapu anatumika kama kiungo mchezeshaji, yani kwamba timu inaanza kuchezea kuanzia chini, inafanya build up kuanzia chini kwenda kwenye lango la mpinzani. Ndicho kitu alichokuwa anakifanya Makapu. Kwa Luc Eymael aliweza kufanikiwa hilo akiwa na Yanga. Kwa maana hata Deborah Fernandez anapochezeshwa kama namba, yani kwamba ni wale viungo wawili wakabaji, kwa maana hiyo yeye anakuwa na kitu cha ziada, kwa sababu anapokuwa na mpira mguuni anaurainisha tunasema, ili mpira uweze kufika katika maeneo mbalimbali ya kiwanja, kama utaenda wide au atacheza juu yake pale na Charles Jean Ahoua, ili nafasi zitengenezwe, rahisi kutengeza nafasi, na yeye anasogea kwenda kuongeza nguvu na ubunifu zaidi ili timu iweze kupata matokeo. Tofauti na ile kuwa na viungo wawili wakabaji ambao kiasili yote ni namba 6. Kwa maana hiyo unaongeza ugumu wa kukaba, yani mtakuwa mnakaba sana, lakini kuna ubunifu utapungua kutoka eneo la ukabaji kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, na kama ubunifu utapungua utasababisha namba inakuwa ndogo katika eneo la kushambulia, mnakuwa idadi haiwabebi na inaibeba timu pinzani ambao pia wanaweza kuwakabili na kuja kuwashambulia nyinyi. Lakini ukiwa na kiungo mmoja ambaye atakuwa haondoki sana kwenye eneo lake, lakini kiungo mwingine anakuwa ana ufundi na ana unyumbulifu, anaweza kufanya vitu vya ziada kwenda kutengeneza nafasi, inaweza ikaisaidia timu, na ndio kocha Fadlu anaonekana kufanya hivyo kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa upande wa Young Africans tumezungumzia msimu uliopita Mwalimu Gamondi jinsi alivyokuwa anawatumia wachezaji wake katika maeneo mbalimbali ya uwanja, hususan katika eneo la ukabaji, na nilikwambia walikuwa wanaenda na Khalid Aucho peke yake, na msimu huu tukiwatazama Yanga tumeona bado wanakwenda na Khalid Aucho peke yake. Kuna baadhi ya michezo, nafikiri michezo miwili, ndio Mwalimu Gamondi alichagua kwenda na Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Ulikuwa ni mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo ni mchezo wa kirafiki, na pia mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao ulikuwa ni ngao ya jamii. Aliweza kwenda na Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho na aliweza kufanya vizuri kwa sababu Duke Abuya ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye anakaba sana, ana nguvu, anakaba sana na anapenda kulani katika maeneo mengi ya uwanja. Kwa hiyo anaweza kwenda kushoto na kulia, akasogea juu, akaenda kutengeneza nafasi, lakini Khalid Aucho sio mzuri sana kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kupora mipira mingi na akachezesha timu kutokea chini. Kwa maana hiyo kama tulivyomzungumza na Deborah Fernandez, ni kama Duke Abuya ambaye anaweza kucheza chini na akafanya vitu vingi sana kwenye kiwanja, akatembea katika maeneo mengi na akatengeneza nafasi ambazo inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Duke Abuya alafu na kiungo mshambuliaji kama Max Mpia Nzengeli, nakupa kitu kikubwa sana eneo la katikati. Ndio maana toka msimu huu umeanza unamuona Khalid Aucho anacheza kwa kurelax sana, kwa sababu anafanya majukumu mama, anakaba na ile mipira, ana uwezo kuanza na mtu kama Dickson Job kama anaanzia kulia au Yao Kouassi, au akachagua kuanza na beki namba 3. Baada ya hapo unamuona ana relax kwa sababu ana watu wa kuweza kufanya kazi kwa usahihi katika eneo la katikati, na ukiangalia Khalid Aucho umri wake umesogea. Kwa Khalid Aucho mara nyingi pale Yanga alikuwa anatumika yeye kama yeye na bado anatumika yeye kama yeye, lakini kuna baadhi ya mechi ndo anapewa Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji kiraka ambaye anaweza kucheza maeneo mengi ya uwanja, anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji ambaye akitokea katikati au akitokea pembeni. Kwa hiyo anakuofa vitu vingi sana. Ni usajili ambao haukuimbwa na ulionekana wa kawaida, lakini baadaye kuja kupongezwa kutokana na uwezo alionao Duke Abuya. Lakini mwisho wa siku Young Africans hawapendi kutumia viungo wawili wakabaji, wanapenda kutumia kiungo mmoja mkabaji, ila inapobidi ili kulinda matokeo ambayo walikuwa wameyapata ndio inafanyika rotation, inaingia labda mtu kama Jonas Mkude ambaye pia ana uwezo mkubwa wa kukaba. Nimemzungumzia Duke Abuya na wachezaji wengineo, na kuna wakati anatumika Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hawa ni viungo wa ukabaji kwa upande wa Simba Sports Club na viungo wa kabaji kwa upande wa Young Africans ambao tumewatazama siku ya leo. Kesho kwenye Majaliwa tutaenda kuangalia maeneo mengine ya Simba na Yanga. Tutachagua tuende na mabeki wa kati au tuende na mabeki wa pembeni na tutakuletea hapa. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi Ramadhani Faraji Mlaga. Instagram andika chief_Mlaga, Facebook andika Ramadhani Faraji. Tutakutana huko. Chao.